Kwa majina naitwa Halima Sheikh Mbwana, ni muhanga dereva wa Superfeo, muhanga ambaye nilipata ajali mnamo mwaka 2022 mwezi wa 5 tarehe 22 mida ya saa 3 nikiwa natokea Songea kuelekea Dar es Salaam nikiwa na basi ya kampuni ya Superfeo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya matibabu ya awali na Watanzania kustuka na jambo langu, nilifika pia kwa Waziri Gwajima pamoja na Rais. Walistushwa na jambo langu kutokana na hata ajali yenyewe ilivyotokea, mazingira yake. Na baada ya hapo nilipata huduma zao kupitia msaada wa serikali, lakini pia nilipata na wadhamini ambao wako hapa mbele, waliendelea kupambana na mimi kupitia kauli ya Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo jamii. Na leo namshukuru Mungu nikizungumza hapa niko mzima wa afya na tayari nimeshapata mikono miwili, ambao mkono mmoja nimepatiwa na WCF na mkono wa pili nimepatiwa na WHO, ambao mkono wa pili ni mkono mkubwa ambao una sensi una umeme. Huu mkono wa WCF ni mkono ambao utanisaidia kwa vitu vidogo vidogo ambao natumia na nguvu zangu za mwili. Lakini pia nimefanya tamasha la kina mama, ni kama dua. Nimealika wamama wangu wa Masasi, ndugu zangu wa Tanzania kwa ajili ya kumwombea dua rais na waziri na Watanzania wote ambao walishtuka na jambo langu. Na tuko nyumbani kwetu Masasi na niko na familia yangu pamoja na wana Masasi wote ambao tunaishi vizuri na ambao wako nje ya Masasi na Chingwea, Newala, Mtwara, tukijumlisha ni kusini mzima. Kwa hiyo wamekuja kwa ajili ya kuomba dua, kumshukuru rais pamoja na waziri Dorothy Gwajima ili kuweza kufanya dua hiyo kwao. Mwenyezi Mungu awafanyie kheri, awaondolee shari na pia kuwatia moyo kwenye hii kazi ambayo wanaifanya. Ni kazi kubwa ambayo si rahisi mtu kuifanya, ni moyo. Unajua kazi si rahisi, ila moyo ndio unasukuma kitu. Mioyo yao ilisukuma kitu kwangu na walifanya kitu ambacho sikutegemea kama kingekuwa. Lakini mpaka sasa hata nimesimama hapa naonekana kama bado ni Halima yule wa jana na juzi. Na afya yangu alhamdulillah, naendelea na majukumu yangu nikiwa kama mama wa familia ya watoto watatu, ndugu zangu pamoja na mamangu, naishi nao wote pamoja. Kwa hiyo ni shukrani za dhati kwa rais na waziri na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu waliguswa na walinichangia kwa mchango mkubwa sana ambao walinifanya nisijihisi kama kuna kitu chochote kimeondoka kwenye maisha yangu. Nashukuru sana. Kwa hali ambayo niko nayo kwa sasa, kama ni kurudi barabarani ni kwa pande zote mbili, kwa mkono ambavyo ulivyo, lakini kwa udereva hata Waziri Gwajima alinishauri kwamba si mzuri sana kwa sababu ulipambana kwa ajili yao, ila rudi tu hata kama ni kibiashara na mambo mengine. Ila nashukuru niko vizuri, japo nimeumia kwa mazingira fulani moja ama mbili kwa ajili ya kukatisha zile ndoto, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu naona kipo kitu ambacho kimeniepuka mbele kikubwa zaidi. Matibabu nimepata kwenye hospitali ya Ndanda, na baada ya hapo nilivyopona mkono nikaenda kupata huduma ya mkono wa bandia hospitali ya KCMC Kilimanjaro Moshi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya watu kunisapoti ni kubwa kama mnavyoona hapo, ni baadhi ya watu wa Masasi, kwa sababu hatukufanya kitu kikubwa ambacho kingeweza kukaa uwanjani, lakini ni mwitikio wa watu, lakini Tanzania mzima na nje ya Tanzania walilipokea swala hili kwa uzito mkubwa sana, na walinisapoti kiasi, walinitia moyo na nilishindwa kukata tamaa kabisa. Walinifanya niwe mwanamke jasiri na zaidi ya ujasiri kwa imani zao. Imenitia faraja kwa 100%, sina makato. Namshukuru Mwenyezi Mungu, amefanya kitu kwa mafanikio yake kwangu. Ndiyo. Lakini pia nina shukrani kubwa sana kwa wadhamini wote ambao wako hapa kwenye bana WHO. Mwenyezi Mungu awaongoze sana, kwa sababu si mimi tu ambao mmenifanyia msaada huu wa mkono, Mnafanya misaada mingi kwa watu wengi, ila mimi nawashukuru sana kwa sababu ni sikutegemea kama ningekutana na uongozi wa WHO, nikakutana nao na waliniahidi kuwa watasimama na mimi mpaka nipate mkono, na ni kweli gharama ni kubwa, zimetumika kubwa mno, ambazo hata mimi na familia yangu nisingeweza kuzitoa gharama hizo. Kwa hiyo naishukuru sana WHO, Mungu awaongoze sana. Lakini pia naishukuru WCF pia, na ninatoa wito kwa wafanyakazi na matajiri waajili wa wafanyakazi waje kwa ajili yao. WCF ipo vizuri na inachangia, ni mfuko ambao unasaidia sana jamii. Lakini pia natoa shukrani kwa NMB, toka napata ajali, mtu wa kwanza kuniokoa kwenye ile ajali baada ya kupoteza mkono wangu ni abiria ambaye nilikuwa naye, ni dereva wa NMB. Yeye yuko Songea, anaitwa Petro Kasianjo. Ni mtu ambaye alipambana kunisaidia na kuokota mkono wangu ambao ulikatika na kumkabidhi kakaangu baada ya kukutana naye hospitali. Kwa hiyo nashukuru sana NMB, Mwenyezi Mungu awaongoze sana. Lakini pia namshukuru mama mkurugenzi wa NMB kwa sababu yeye ndo anatoa moyo wa wafanyakazi wake. Mungu amlinde pia.
Naitwa Nura Mohamed Abdalla, mkazi wa Mtwara, wilaya ya Masasi. Natoa pongezi kwa serikali. Mimi ni mama mzazi wa Halima Shehe Mbwana. Natoa pongezi kwa serikali, shukrani kubwa ambayo wamemsaidia binti yangu Halima Shehe kwa tukio zima ambalo limempata. Nasema nashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Haya yote yanaambatana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo linapangwa na Allah. Hali ya Halima kwa sasa ni mzuri, anaendelea vizuri.
Waziri Gwajima kwanza tunamwombea kwa Mungu, Mungu ampe maisha marefu, lakini na ufanisi katika kazi, kwa sababu hii kazi aliyoifanya hii si ya watu wa kawaida. Mimi pamoja na kwamba katika kuona kwangu huku, kama ninavyosema kwamba nilijua kwamba wanawashughulikia sana watu wa serikali, lakini kwa mtu wa kawaida sija. Sasa huyu Gwajima amejitolea kwa hali zote tokea muda, kila tukiuliza Gwajima kwa tena. Mimi mara kwanza nilifikiria yeye ni waziri wa afya, kwa sababu nitegemea waziri wa afya ndo atafanyaje, atakuwa mstari wa mbele katika hivi. Sasa ni yeye afisa ustawi wa jamii. Kwa kweli nampongeza na mama huyu nampongeza. Kwa mimi kama mimi mwana Masasi na mwanajamii, namhitaji huyu mama afike huku. Sisi shukrani zetu tusizitoe kwenye mitandao, tutoe hali ya kuwa mwenyewe tuko naye pale. Lakini hata hivyo, yani kama naweka sijui niseme ahadi, kesi ya ahadi, kama atanihitaji nyumbani kwao, mimi niko tayari kwenda kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa kule, niwaelezee mambo aliyofanya kwetu sisi wana Masasi, kwa sababu Halima ni wa kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tuna faraja kubwa, na Mama Dorothy Gwajima amefanya vitu ambavyo ni yani vya kimsingi kama vile inavyotakiwa jamii ifanyiwe. Lakini hata hivyo nilikuwa napenda au kuwahusia wafanyakazi wengine wale ambao wamepata kazi, wamechaguliwa na rais, wafanye kazi kama alivyofanya mwenzao. Mama amejituma, amejitoa na amefanya vizuri, yani bila kuchagua, bila nini. Tena kuangalia kusema sijui labda wewe wa dini mwenzangu au sijui nini. Naona kwamba yeye dini nyingine na wewe dini nyingine, lakini kwa ile heshima ya kazi yake na jinsi vile anavyotakiwa afanye katika kazi, amejitoa. Kwa kweli mama nampongeza na dua namuombea, na nimeshaweka ahadi hapa. Baada hapa nafanya dua kwa rais, nafanya dua kwa Mama Gwajima, afu kwa serikali nzima kwa ujumla inshallah. Hizo ndio shughuli ambazo tutazifanya leo inshallah.
Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watu wenye Mahitaji Maalum. Hii ni tuzo maalum kwa mama yetu Dorothy Gwajima. Kwa hiyo Mheshimiwa Kaimu Mgeni Rasmi, tunakuomba upokee tuzo ya Mheshimiwa Waziri.
Mashallah, mashallah.
Mashallah. Lakini pia kwa kipekee kabisa naomba tutoe tuzo ya heshima kwa Halima. Kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, Halima ni binti mchapakazi, mwanamke asiyekata tamaa.
Lakini pia ni mtu ambaye anaweza kujitoa. Kwa maana nyingine tunaweza kusema ni inspiration people.
Ah, Kiswahili. Amefurahi.
Mwanamke mwenye ushawishi. Jamani, Halima ni mwanamke mwenye ushawishi katika jamii.
Mwalimu, mwalimu.
Kwa hiyo kama familia tumetoa tuzo kwa ajili ya ushawishi alionao. Tufikirie alipopata ajali, watu wengi wamemsaidia, Watanzania, nje ya Tanzania, viongozi, wasio viongozi. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa niaba ya familia, wananchi wote wa Tanzania, viongozi wote, viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mashallah, mashallah.
Mashallah.
Hongera zawadi hizo.
Wa ajali aliyoipata mpaka hapa alipofikia, kutokana na mchango wa Mheshimiwa Rais ameweza kumsaidia
Bado linaendelea, halijaisha. Tunakula kwa sababu watu wana njaa, lakini hapa bado haijaisha hili zoezi letu.
kwa mchango wa Mheshimiwa Rais ameweza kumsaidia akapata matibabu mpaka hapa alipofikia. Pia namshukuru Mama Dorothy Gwajima kwa ushirikiano wake aliofanya kwa ndugu yetu Halima mpaka akapata matibabu aliyoyapata mpaka hapa leo amerudi kwao Masasi, yuko mzima, na anashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Tanzania kwa wema waliomtendea mpaka leo hapa alipofikia, naendelea na shughuli zake za kawaida.
Natamani watu tule, lakini tukio tuko katika tukio, tunataka tumalizie, linakwenda ukingoni na tuna mambo mengine ya kueleza, lakini wakati tunaendelea, kwa sababu tukio letu ndio hivyo, lakini tumehusisha mambo mazima ya dini. Kikao hakiwezekani kuacha heri, lazima kipatikane swala. Itaanza meza kuu hapa sio chini ya 200,000, alafu 400,000 zinazofuata huku kuliko kwa wengi.
Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais uendelee kuwa na moyo huu wa kuweza kutusaidia sisi jamii
Tuseme inshallah, tuseme inshallah.